Uharibifu wa vijiwe vya Chadema, kuondolewa kwa bendera za Chadema na miundombinu mingine ya Chadema. Mimi katika miaka yangu 10 ya siasa nimewasikia wakongwe wa kisiasa wakisema hakuna siku ya waoga duniani, iko siku ya majasiri duniani peke yake. Kama mtashindwa kuzilinda bendera zenu, kama mtashindwa kulinda vijiwe vyenu, ni wazi kwamba mtashindwa kulinda kura zenu za uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa mnapaswa kutuma ujumbe wa awali kwa wanaoharibu mali za chama. Ukienda benki, askari wale hawalindi fedha zetu wakiwa na perfume mfukoni, wana vifaa wanavyo, sio? Msilinde vijiwe vyenu kwa perfume. Amueni kuvilinda kwa namna ambayo mnafikiri itakuwa sawa sawa kuhakikisha mali za chama ziko salama. Watu wanaowaibia kura zenu katika uchaguzi wanaiba maisha yenu, wanaiba hatima ya watoto wenu, wanaiba mustakabali wa taifa letu. Kwa lazima sisi kama wananchi, sisi kama raia na watu wema wa Tunduma, hasira zetu za awali tuzionyeshe katika matukio haya. Ni mbaya sana kwenda kwenye mjadala wa kujadili amani ya Tunduma wakati wengine vidole vyao vina damu na wengine vidole vyao havina damu. Mjadala sahihi ni ule ambao mkienda mezani wote mnavuja damu katika vidole vyenu. Kwa siku mkiamua kulinda mali zenu, mkaamua kuwaumiza wanaoharibu mali zenu, watawaita mezani, mtakuwa na mjadala wenye heshima juu ya kuondolewa kwa bendera za Chadema. Kwa siku nyingine tusije kulalamika jukwaani, wao ndo waende polisi kulalamika kwamba mtu wetu ameharibiwa kwa kung'oa bendera za Chadema. Kwa hayo ni mambo muhimu sana. Tunduma hatujaja kuwafundisha mambo haya. Nyinyi mmelifundisha taifa hili juu ya namna ya kulinda haki zenu. Maeneo mengi tunaozunguka wanasema tuwe kama Tunduma, kwa sababu Tunduma yako mambo ambayo mmefanya kwa kipindi cha mageuzi ya kisiasa katika taifa letu. Ndugu zangu watu wa Muungano,
Ndugu zangu, tumekuwa tukitoa taarifa siku zote za kupotelewa na kuibiwa mali zetu, vikiwemo kuvunjwa vijiwe pamoja na ofisi yetu ya Chadema jimbo la Tunduma. Taarifa hizi zipo pale polisi, ni za muda mrefu. Tunazo taarifa zaidi ya 5 ambazo tumewapelekea jeshi la polisi na tumeona ya kwamba hakuna hatua ambazo wanazichukua. Sasa wakati huu tumezungumza na OCD na yeye anaendelea kufanya research zake. Sasa wakati yeye anaendelea kujipanga, tunafahamu jeshi la polisi hawana uwezo wa kuwadhibiti CCM wakiwa peke yao, kwa sababu ndio chama ambacho kiko madarakani. Mali za chama ni pamoja na bendera pamoja na vijiwe. Sasa ndugu zangu, nataka kuambia na leo niwaambie kwamba vijana si mpo? Vijana mpo? Sasa kwa sababu tunafahamu ya kwamba CCM wamekuwa wakituibia hizi mali kila kunapotokea ujio wa kiongozi kutoka taifa. Sasa tilipu hii naomba vijana mjipange kuzilinda hizi mali, ambaye mtamkuta anafanya hiyo kazi iwe mchana au iwe usiku, huyo kijana atakuwa halali yenu, kwa sababu huyu atakuwa ni mwizi kama waizi wengine. Tumetangaza leo ndio itakuwa ni mwisho wa vijana wa CCM kutuibia bendera zetu na kuvunja vijiwe vyetu. Tumelalamika vya kutosha na hatutalalamika tena, lazima tuchukue hatua. Sawa sawa makamanda? Kwa sababu mwizi anatakiwa kudhibitiwa. Haiwezekani ukamwona mwizi anakuibia alafu una uwezo wa kukabiliana naye ukamwacha salama. Sasa naombeni vijana, wanapokuja viongozi wa kitaifa siku 4 kabla ya ujio wa hao viongozi, sisi tutajitoa, tutalinda mali zetu. Tutakayemkuta itakuwa ama zetu ama zake. Sawa jamani? Hilo naomba niishie hapo. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wananchi wa jimbo la Tunduma na Muungano kwa ujumla, CCM waliiba uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa.
Mara zote katika kipindi hicho cha nyuma, kipindi cha Mkapa, kipindi cha Kikwete, kipindi cha Mwinyi, CCM walikuwa wanaiba kula kwenye sanduku la kula. Lakini 2019 na 2020 CCM waliiba uchaguzi. Walianza kuiba mchakato wa uchaguzi, wakajipitisha bila kupingwa. Sasa ndugu zangu, nataka kuambieni tumeipata dawa yao. Tuliwaacha 2019 wakaiba uchaguzi. Tukawaacha 2020 wakaiba uchaguzi. Wametuongoza kwa manyanyaso makubwa. Leo tunazungumzia miradi ya mji wa Tunduma ambayo tuliipanga kuijenga kwa kiwango cha lami, barabara ambazo tuliwaomba wananchi, lakini mpaka leo barabara hizo hazijajengwa kwa kiwango cha lami. Huu ni uwizi mkubwa, kwa sababu mtu yeyote anayepita bila kupingwa pia anakuongoza bila kupingwa.
Kwenye mji huu wa Tunduma kuna watu ambao wanasababisha vurugu au wanazitaka vurugu zisizokuwa na maana. Imekuwa ikitokea kila wakati viongozi wa kitaifa wanapokuja kwenye mji huu wa Tunduma, CCM wanatuma vibaka au vibaraka wao kuhakikisha wanavuruga amani ya mji huu. Hatutakubali mheshimiwa. Nakumbuka kipindi wakati halmashauri inaongozwa na viongozi wa Chadema, ukiwa ni mbunge wa jimbo hili, muda mwingi ulikuwa ukihamasisha kwamba Tunduma inatakiwa iwe na amani kwa sababu rasilimali kubwa za nchi hii zinatoka kwenye jimbo hili la Tunduma. Na amani ikivurugika kwenye mji wa Tunduma, maana yake hata serikali haiwezi ikaingiza mapato kama inavyotakiwa. Mimi naomba niwe na neno moja la kuzungumza kwa Mheshimiwa Rais Samia ambaye ndio mwanamke mwenzangu anayeshika nchi kwa maana ya kuiongoza. Mji wa Tunduma usiwe kichocheo au isiwe ni kivuli cha kujifichia wahuni, kwa maana ya wana CCM kuwatuma Green Guard kuvuruga mali za Chadema. Mheshimiwa, hatutavumilia. Kama ni maumivu yametutosha, kama ni shida zinatosha. Jana nilizungumza nikasema, wakati Biblia inasema akupigae shavu la kulia mgeuzie na la kushoto, wakati hapajauma sawa sawa. Lakini pakiuma lazima wewe utafanya kila jitihada kuhakikisha unajiokoa. Na mimi niseme, wazazi wenzangu wana CCM mliozaa watoto kwa uchungu, mnawapa kazi ya Green Guard kuhakikisha wanavuruga mali za Chadema kwenye jimbo hili la Tunduma, hatutavumilia. Kama ni kamati za ufundi ni lazima tutazitafuta ili ziweze kufanya kama mfano kwenye mji wa Tunduma, watu waendelee kuishi kwa amani. Hivyo mimi kama mwanamke niwaonye sana wanawake wenzangu, nyinyi mnajua tunavyopata watoto kwa shida. Siamini kama mwanamke mwenye akili timamu anaweza kumtoa mtoto wake kwenda kujitoa kwenye kazi za kihuni ambako hajui mtoto wake atarudi salama au itakuwaje. Lakini pia kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi na haya wanaona kwamba ni vitisho, wanaanza maandalizi mapema ya kuwatisha wananchi. Mwaka huu hatutakubali kutishika. Mimi kama mwanamke ninayejiamini, naomba wanawake wenzangu tujitokeze kwanza kuhakikisha tunaandikisha kwenye daftari la kudumu au daftari la wakazi katika maeneo yetu, ili tuweze kuwa na uhalali wa kuweza kuchagua viongozi wetu ambao tunawahitaji watuongoze kwenye taifa hili. Lakini pia tuhakikishe tukipiga kura kwa usahihi, tunahakikisha tunalinda kura zetu, asiwepo mtu wa kusema piga kura alafu uende nyumbani ukalale. Hilo ni jambo ambalo haliwezi likawezekana. Niwaombe wanaume pia tuungane pamoja na wamama. Wamezungumza wanawake wenzangu, nashukuru Mungu amenipa viongozi wanaojitambua. Ninajiamini ninaposimama kwamba nina jeshi la wanawake ambalo haliwezi kuteteleka mahali popote. Naombeni tuungane na hao wanawake ili tuweze tukaweze kulikomboa taifa letu. Lakini nichukue nafasi tena kuwaonya watendaji wa mji huu wa Tunduma, mambo mlioyafanya 2019 na 2020, Mungu aliwasamehe vile vile. Lakini kwa mwaka huu Watendaji popote pale mlipo, isikieni sauti ya mwanamke. Mimi ni mwanamke ambaye sitapenda kuona maasi yakitokea kwenye mji wa Tunduma, lakini kama mtalazimisha, itatulazimu tufanye kama Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Ninawaombeni sana ndugu zangu, ninawaombeni sisi wote wa Tanzania tuna heshima zetu, na kila Mtanzania ana uhalali wake wa kuishi kwenye taifa hili, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyeandika kibali cha kuweza kuomba awe Mtanzania. Kila mtu alijikuta ni Mtanzania, na hivyo tuna sababu za kujitetea na kusimamia haki zetu. Niwaombe ndugu zangu tusimame. Lakini la mwisho ni kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, makamu wa kanda yetu ya Nyasa, kwa mikutano mizuri ambayo umeiandaa pamoja na jopo lako. Mungu aendelee kukubariki, kwa sababu wananchi hawa walimisi sana mikutano, mheshimiwa. Na kwa sababu hiyo tunastahili kuungana wote kwa pamoja kama wananchi wote wa mji wa Tunduma, kwa sababu tunachotafuta ni ukombozi, ili watu waendelee kuishi na amani kwenye nchi au kwenye huu mji wa Tunduma ambao ni mji wa kibiashara, ambao akina mama wanaweza wakalea familia hata pasipo kuwezeshwa na waume zao. Wako akina mama ambao wako maeneo haya wanauza, wana biashara zao ndogo ndogo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, makamu wa kanda yetu ya Nyasa, mimi kama mama sitafurahi kuona wanawake wa machinga wananyanyasika kwenye biashara zao. Naomba sana hili lizingatiwe. Nakumbuka pia wakati wewe ni mbunge, fedha zote za mfuko wa bunge uliweza kuwezesha vikundi vya kina mama, lakini kwa masikitiko makubwa toka wameingia hawa kupita bila kupingwa, hakuna wanawake ambao wameweza kukopeshwa hizo fedha isipokuwa wamejikopesha wenyewe kwenye vikundi vyao vya CCM. Sasa tuamke, tuende tukarudishe heshima ya mji wa Tunduma kwa kwenda kuwaondoa hawa watu waliopita bila kupingwa. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. Naomba tukunje ngumi tuagane. Makamanda Peoples, Chadema. Asante, nashukuru. Mungu awabariki.
Asante, asante sana mama. Bwana, tuna wamama bwana. Asante sana mama mwenyekiti wa baraza la wanawake.